Wasikilizaji wetu siku ya leo na watazamaji, nawaambia karibu sana katika tamasha ili tuweze kusomeshana pamoja, na nina shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yenu, kwa sababu ya kuwa mmekuwa mkishare zile video ambazo tumekuwa tukiongea, ili wale ambao wamekuwa hawajakuwa wamesikia hili neno la revival na lugha ya Kiswahili wakakuwa eti sasa wanafikiwa kwa sababu yenu. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu sana sababu ya kuwaeka mkuwa mahali hapo, na nyinyi ni wa maana sana, na mzidi sana kutambaza ili yeyote ambaye hajasikia yale mambo ambayo yanahusiana na revival azidi kuyapata. Kwa hivyo ninakusalimia kwa huo upande mwingine na salamu ambazo ni za amani, amani. Kwa hivyo ninakwambia shalom mahali uliko. Na hizo salamu tumekuwa tukisalimiana hapa, watu labda wamekuwa wakishangaa hizi salamu ni zimetoka wapi, kwa sababu hata najua ukaweza enda usimame mahali kuambia mtu amani na iwe na huyo mtu anaweza kaa hivyo ajiulize hiyo ni nini sasa, unaona? Kwa sababu watu wana mazoea ya kusalimiwa tofauti tofauti, lakini sasa salamu za amani, yule ambaye alifanya haya mambo yakuwa yakienezwa, yule ambaye aliumba mbingu na nchi, kulingana na vile aliongea na nabii Isaya, akasema ni yeye ndiye kufanya hizo salamu zienezwe, ama watu waambiwe na wawe na amani mahali wako. Na pia wakati mwana wake Mungu, wakati alipokuwa hapa duniani, pia alisisitiza na kuendelea kuonyesha wale mitume ambao walikuwa wake na kuambia pia hizo ndio salamu ambazo zilikuwa zikifaa kuwa zikienezwa. Kwa hivyo nimechukua hii wakati ndio nisalimiane kwa muda mrefu kidogo, si kama hizo video zingine. Jenga shalom.
Shalom, shalom.
Haya, sasa ndio tuingie katika tamasha ya leo. Kuna mtu nilipatana naye wakati mwingine, na wakati tulipatana naye alikuwa na swali, kwa sababu ile wakati alipata nikisoma kitabu ya Deuteronomy. Na hii Deuteronomy, samahani, hii nchi yetu imebarikiwa, iko na ndege wa aina wengi, inapiga tu kelele ile wakati inastahili. Kwa hivyo nilikuwa nasema katika Deuteronomy, nilikuwa nasoma pale mwisho pale 32, 39, ambapo Mungu mwenyewe anaanzia na kuapa, anasema mimi ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine. Niendelea kusema, inasema mimi ndio huwa naua na pia mimi ndio napeana uhai. Inaendelea hapo chini ikasema, sijui, wacha tusome ndio sikue natumia maneno yangu, ndio tuone kama hivyo ndio inasema katika Deuteronomy. Deuteronomy kwa Kiswahili inaitwa aje? Jenga.
Kiswahili nisome kwa dirisha.
Kumbukumbu la Torati. Na mimi sijui kutumia hii Biblia kabisa. Old Testament. Nimekosa. Haya. Kumbukumbu Deuteronomy 30, 32, 39. Fahamu kwamba mimi ndimi niliye na kwamba hapana Mungu mwingine ila mimi tu. Unajua Mungu akisema hivyo katika Deuteronomy hapo 32, 20, 39, kwanza anaanzia na kusoea akisema eti na mjue hakuna mwingine, kwa sababu kuna kitu yenye iko karibu kutukonga hapa chini. Inaendelea kusema hivi, ndimi mwenye Hiyo umefungua hiyo Biblia? Juu hii imeanza kusema ati mimi ndiye ukuwapo. Sikia, hii inasema vizuri kabisa hivi: wala hapana Mungu mwingine ila mimi, naua mimi na huisha mimi. Mambo mbili, anaua na anauhuisha. Nimejeruhi tena naponya. Ati pia yeye ndiye huwa anajeruhi kisha anaponya hilo jeraha. Unaona, yeye ndio huwa anajeruhi na pia ule ambaye ako na jeraha pia ni yeye huwa anaponya. Inaendelea kusema nimeguza katika naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Wakati nilisoma hii verse ama wakati nilikuwa nakielezea, usiwahi fikiria mambo huwa yanatoka kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni yeye huwa anayafanya yote. Alikuja upande huu mwingine na swali akaniuliza, na si Yesu alikuwa amesema yeye huwa anakuja kuua, huwa wanasema nini?
To steal, to kill and to destroy.
To destroy. Pia akaniuliza tena, na si shetani kulingana na Mungu pia si alikuwa muuaji kutoka mwanzo? Swali yangu ni, akiuliza hiyo maswali nilikuwa nikijibu ni kweli, ni kweli na ni kweli. Sasa swali yake ilikuwa kulienda aje hivyo? Unaona? Kukakuwa aje hivyo? Eti sasa kwani ni kinyume? Kwani Mungu anaua na shetani anaua? Unaona? Sasa ikakuwa ni debate kubwa sana ambayo tulikuwa nayo pale. Lakini turudi hapa. Chanzo cha mambo yote huwa Mungu. Kitu ya kwanza, ndiyo shetani aweze kuwa anaweza pata mja ambaye anaweza mtoa uhai. Ruhusa ya shetani kufanya jambo hilo inakuwa imetoka kwa Muumba. Kwa hivyo Mathayo, niweke hii chini. Mathayo, si Mathayo, Yohana. Yohana 10:10. Yesu anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu akiongea anaongelea kuhusu mwizi ambaye hakuji ila aibe, achinje na aharibu. Kuna tofauti iliyoko kati ya kuchinja na kuua. Kuna mtu anaweza sema, hapana, I beg to differ. Hakuna tofauti hiyo. Unajua kwa nini? Katika kuchinja, taratibu ya kuchinja inakuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kitu ya kwanza, huyo mnyama ambaye utachinja, Muumba ndio amesema kama anafaa achinjwe ndio aliwe, ama anafaa kuchinjwa aje. Kwa hivyo taratibu ya yule ambaye aliupatia huyo mnyama uhai, hiyo taratibu ndio inafaa kuwa inafuatwa ndio ajulikane kama atachinjwa kivipi. Kwa hivyo kuchinja, tukiongelea kuhusu kuchinja, ni kitu ambayo imefanyika isiyo halali. For instance, mtu yoyote ambaye unaweza sema huyu ndio huwa anachinja watu, for instance, mtu ambaye amemwaga damu isiyo na hatia, huwa tunamhesabu ni mtu ambaye amechinja kwa sababu hakuwa na hatia, hakuwa na kwa nini umechinja, Hakuwa na hatia, hakuwa na kitu jambo lolote ambalo lilikuwa limefanyika, umechinja. Unaona? Kwa hivyo hii kuchinja haina uhalali. Unaona? Tunarudi hapa katika swali yetu. Fursa yote tukaweza angalia kama Ayubu wakati alikuwa anapitia mambo, kulienda shetani yule muovu alienda kumwomba ruhusa Muumba ili aweze kumwambia kama ameruhusiwa kufanya jambo gani hilo la kumpitishia Ayubu yale ambayo alikuwa anapitia ile wakati. Kwa hivyo sasa hapa mahali tuko tumeelewa ya kuwa Muumba ndio hupatia mtu yoyote fursa ya kutenda hilo jambo hata likiwa mbaya. Kuua, for instance, mtu yoyote hapa akuje akorofishane na ndugu yake, akuwe amefanya huyo mtu akakosa uhai. Unaona, huyo mtu amefanya hivyo kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Yesu akiongea akisema, anasema ilikuwa imeandikwa katika kitabu cha kile cha mbeleni kuwa eti usiue, na wakati mtu alikuwa amepatikana umeua, ulikuwa unafaa upelekwe katika kotini uulizwe umeua kwa nini? Kwa nini? Sasa hiyo kwa nini, kama umeua kama kuna hatia, hiyo ndio inaitangwa kuchinja. Kwa hivyo shetani kazi yake ni kuchinja na kuchukua ile yote ambayo haina hatia, kwa sababu kitu ya kwanza Muumba amesema vizuri, hafurahii yule muovu akifa. Lakini hayo mambo ya kukua eti ya umwagaji wa damu, kuchinja, inakuanga yule muovu. Lakini yote yamepatiwa fursa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni amemruhusu afanye hiyo mambo, sababu hao watu wengine wote wamekeuka njia zake. Sasa na kukaenda hivyo. Haya, tutaingia katika topic ya leo, kwa sababu umenyamaza sana na hutaki kuongezea swali.
Leo nimeamua kuwa mtazamaji na msikilizaji na nimesikia.
Sasa kitu ya muhimu ni unajua ukiuliza swali hapo, huyo mwingine anaelewa zaidi.
Kwanza Kwanza nilikuwa nataka kuuliza, unaongea kuhusu salamu.
Salamu.
Hata kama kuna siku moja tutaongea kuhusu salamu. Sema uko sawa, uko na amani. Unafaa ujibu uko na amani, na unafaa udanganyane, uongee ukweli.
Hufai kudanganyana.
Kama uko mtu akikwambia shalom shalom na uko sawa, unafaa kumjibu nini? Ujibu shalom.
Wakati kama hauyuko salama, si unamwambia mimi usalama wangu umemalizwa na kama ni njaa unasema ni sijakula asubuhi, unaona hivyo. Unasema mimi hapana, sijakula, sijakula, unaona?
Sasa kulingana na dunia iko saa hizi, tunafaa tufai tujibu.
Unajua sasa ile vile tuko, kwanza kitu ya kwanza. Sisi tunafunza watu jinsi ya kusalimiana. Vile watu wamekuwa wakisalimiana, mtu amekuwa tu akiamkiliwa kwa uongo. Unasalimiwa, unadanganyana. Unaona? Unadanganyana. Unajua kitu ya kwanza si mtu anasalimiananga uko aje, Niko poa.
Niko poa.
Unasema wewe ni demweka in short. Na huwezi pitisha uzuri mahali Mungu ameweka uzuri wake, unaona? Kama Mungu ameweka uzuri wake kulingana na unabii wake, Mungu alikuwa amesema uzuri wake utafika mahali fulani, wewe huwezi kuwa umepitisha Mungu, unaona? Kwa hivyo yule mzuri anakuwa tu muumba, na ndio maana salamu za haki zile ambazo unaweza jua kama huyo mtu mwingine ako sawa ni hizo za amani, uko na amani. Na kama hawana amani, tukiongea kuhusu yale mambo ambayo huwa yanaleta amani, tunasema tumewaachia amani, na muwe na amani. Ile wakati mtakuwa mnaendelea kusikiza maneno ambayo yametoka kwa Muumba na kuyafuatilia na kuyatekeleza. Sasa hao ndio watu ambao hiyo amani inapelekananga na wao. So lakini tukianza endelea na salamu ambazo zimekuwa, itakuwa sisi wote ni watapeli. Yaani kila mtu anasema ile kitu anataka vile anataka kusema.
Unaona? Sasa sijui kama nimejibu swali yako.
Okay, sasa ukijibu nini ukose kuamkiwa vizuri, sema uko na amani, sitaonekana uko rude, unajua? Ukiulizwa mambo si poa.
Sasa
Sitakaa kuwa rude.
kitu ya kwanza
Ama useme shalom. Sema uko na amani, sasa utajibu aje?
ndio maana
Na sasa ukijibu opposite, utasema shalom.
Hapana.
Sasa itabidi tu useme shalom hata kama unaugua.
Kitu ya kwanza, katika ufalme hakuna muongo atakuwa. Acha tudhibitishe. Tudhibitishe ndio sasa ikue. Si mimi nasema, ni andiko linasema, ndio tujue hawa wale watu ambao wanaonekana wataingia katika ufalme ama wenye watashinda vita ambayo tuko nayo wakati huu ni akina nani, ndio tujue kama kutakuwa na mtu mwenye anaweza sema uongo. Sikia Revelation 21 verse 7 huwa inasema hivi, those who will win the victory will receive this from me. I will be their God and they will be my children. Wale Mungu anasema mimi ndio nitakuwa Mungu wao na hawa watakuwa wana wangu, ndio hawa. Anasema verse 8 inasema, but cowards, weka mstari, anzia ku count, traitors, perverts, murderers, immorals, those who practice magic, those who worship idols, and all liars. The place for them is in the lake burning with fire and sulfur, which is the second death. Hivyo ndio namalizia hiyo, na nimesoma tu hii, kuna ingine iko na maelezo kama tu hiyo. Haya, sasa hawa watu umesikia hapo tumemalizia mpaka waongo pia hawataku. So ukiweza ulizwa, unaona jambo la kuleta ukweli linafanyanga watu wote wakuwe wa kweli. Hauwezi kuwa wewe hauko sawa na unasema uko sawa, haiwezi kuwa. Mimi nikuja nikuamkie jenga nikusalimie, na ikuwa wewe ni ndugu yangu unaniambia eti ai, sasa utakuwa muongo. Na sasa hiyo sasa ya uongo ni kuisha inaisha. Sasa tunaingia katika ufalme wa amani na amani inaletwa na kweli.
So mtu aseme ukweli, kama ako sawa aseme ako sawa, ako na amani, na kama hana amani aseme ako na amani, aachiwe amani.
Alafu ujue by the way kuna watu wengine wanasemanga wako na amani, lakini Mungu anasema hata hawataipata hiyo amani. Si ni ukweli hiyo ya Isaia ndio tulikuwa tumesema hapa, kulingana na hizo salamu huwa zinatoka kwa Muumba, lakini Muumba kuna wenye anasema hata kama hao huwa wanasema ati oh, ati hapana niko na amani, hakuna ile siku watawahi ipata. Sasa swali kubwa ni wewe unajua amani inatokana na nini? Ndio ikue eti sasa umeelewa na hautafichwa mahali ati kama utapatana na amani ama hutapatana na amani. Hata wacha tuache kusoma hapo ndio kwa sababu ndio tuingie kwa topic, kwa sababu tuko na dakika kidogo tu, tutasoma mwishowe tukimaliza. Muumba anasema yule muovu hufikiria na mawazo yake kuwa atapata amani, lakini anaendelea kusema hapo chini hakuna siku atawahi pata hiyo amani. Kwa hivyo amani hukuja kwa ile ambayo huwa inahubiriwa ama ile ambayo huwa inaambianwa na watu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni ile ambayo huwa inatokana na kutenda yale ambayo ni halali na ya haki, kumaanisha wale huwa wanafuata maagizo ya Muumba. Kwa hivyo yule mtu muovu hatapatikana, unaona? Lakini yule mtu muovu hata akaweza kuambia shalom, hakuna siku ataipata hiyo amani. Ndivyo anasema. Haya, tutaingia katika mada, ama kama kuna swali nyingine unaweza pia uliza.
Niko na maswali. Jana bado ningetaka kujua hii amani inaongelea nini, lakini niache kuuliza saa hii juu haitaisha hizo maswali. So
So unataka hiyo siku ingine tuongelee kuhusu ufalme wa amani?
Tutauliza hiyo amani, kuna nitajua mahali tutaiweka.
Okay. Haya.
Kwa sasa tumekuwa tukimjua Muumba kulingana na John chapter 17 verse 3 yenye inasema, sijui kama utarudia tena ili watu
Ndio. John 17:3 nasema na wakujue we Mungu wa pekee na wa kweli, na mjue Yeshua aliyemtuma. Kwa hivyo hiyo ndio uzima wa milele, ndio hiyo. And the eternal life is they know you, the only true God, and know Jesus whom you sent. So ni wamjue Mungu na ni wa pekee na ni wa kweli. Upekee wake unakujanga na hiyo ukweli wake, kwa sababu kweli yake ni moja, haikuwangi mara mbili. Kama amesema usiibe, ni usiibe. Si tulikuwa tumesoma pale kweli ni sheria. Kwa hivyo kweli yake ina upekee, yani it doesn't change, na ndio maana anasema ni wa pekee, the only true God. Yeah.
Sasa tumekuwa tukijaribu kujua the nini sheria ama amri, juu hiyo ndio kumjua Mungu kulingana vile tulisoma kwa 1 John 5:3, 1 John 2:3, hizo verses kulingana na hizo video zetu tumekuwa tukirekodi hapo hivyo, na tukajua kuwa kumjua Muumba ni kujua amri zake.
Ndio.
Sasa tutaanza kujua amri moja kwa moja mpaka amri ya 10.
Ndio.
Unaona?
Ni kama tuko na safari.
Na kuelezea amri hiyo tuko tunaingia. Unaona? Tutakuwa tunaingia mpaka tunajipata kwa mafunzo ya Yesu, Yeshua. Juu mtu asifikirie tunatumia the Old Testament peke yake, hata kama hatujafika kuelezea, hatujafika kuelezea nini? Haujafika kuelezea the Son of Man mwenye aliachiwa. Lazima tusome hiyo ili kuweka nguvu maneno ya Old Testament. Unaona?
Ndio.
Ili kuweka nguvu maneno ya Old Testament, hata kama hatujafika kusoma mambo ya Yesu, lazima tuyatumie kwingine, watu wataturuhusu tuitumie kwingine ili tuweze kuifanya hivyo, si hivyo?
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa nataka usome the first commandment.
The first commandment.
Tuanze hiyo.
Kitu ya kwanza, wakati tunaongea kuhusu sheria, Muumba alikuwa amegawanisha sheria zake mara mbili. Kuna ilikuwa katika kipengele cha kwanza na cha pili. Na hizo vipengele si bure zikuwe viwili, iko na reason as to why zikuwe mbili, na wengi wamekuwa wakielewa maneno haya, sababu tumekuwa tukiongea kila mahali, tunawaelezea kwa nini zilikuwa vipengele viwili. Yaani ndio tuondoe yale mambo ambayo yamekuwa yakienezwa ati kwa nini hizo zilikuwa vipengele viwili vya mawe. Wengine wanasema hizo mawe zilikuanga na kilo nyingi sana, zilikuwa zikiweza kubebeka. Yaani watu wako na tu vitu twao twingi, lakini sababu ya msingi ya kuwa zilikuwa katika vipengele viwili vya mawe ni kwa sababu kitu ya kwanza, kipengele cha kwanza kilikuwa uhusiano wa mtu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo vile Mungu alikuumba wewe ama aliumba mbingu na nchi, hicho kipengele cha kwanza kilikuwa uhusiano wako na yeye. Kipengele cha pili kilikuwa uhusiano wako na wewe na yule mtu ambaye utapata huku dunia, mtu na yule mtu mwingine. Ndio, na ndio maana nikisema, wakati naongea kuhusu, kila wakati nikiongea kuhusu sheria, napenda kutaja jina constitution kwa sababu ndio inakuelezea ambavyo unafaa kukaa na mambo yote ambayo yako hapa ulimwenguni.
Umeona?
Mm.
Na ni Mungu mwenyewe ndiye alikuja na akahubiri zile amri. Unaona?
Mm-hmm.
Sheria zake ni yeye alikuja akazihubiri watu wote
Mm.
wakisikia. Na hiyo iko katika Deuteronomy 4:13. Inasema vile Muumba alikuja na akasimama akajihubiria agano lake, akahubiri amri zake 10 na akahubiri maagizo ya sheria na hukumu.
Mm.
Vitu ngapi ambazo zina constitute vile mtu anaweza ishi kwa hii dunia ya ama uumbaji wa Mwenyezi Mungu ulikuwa unafaa kukaa aje, watu walikuwa wanafaa kukaa aje, vitu zilikuwa zinafaa kukaa aje kwa nchi, kwa sababu hauwezi umbwa uwekwe tu pa na hauna ufafanuo mzuri wa vile utaishi na muumba na aende alikuleta. Unaona? Sasa ndio maana kukaletwa sheria ili mtu aweze kuwa anajua, kwa sababu mataifa yalikuwa mengi, ndio iweze kuwa tofauti yako wewe na wewe ambao huu unataka kutumikia Mungu na yule mtu mwenye ni wa mataifa, yani yule mtu mwenye anataka kukaa vile anataka. Sasa tofauti inakuja wewe ukielewa ile mambo ambayo ilikuwa imekufanya uumbwe. Kwa hivyo yule mtu ambaye ni mwerevu ni yule ambaye huwa anajiuliza, na kwa sababu mimi niliumbwa ndio nifanye nini?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nifanye nini? Kwa hivyo turudi pale katika kipengele cha kwanza ambacho kiko na amri 4 ambazo ni za uhusiano wako na Mungu.
Mm-hmm.
Haya, na tumesema katika hizo vipengele pia kuna maelezo ya sheria na pia kuna hukumu. Unaona? Haya. Sikiza. Ya kwanza katika Exodus ni 20 verse hapo chini kidogo. Taanzia hapo mstari wa 3. Worship I'm the Lord your God. Tuanzie mstari wa pili. Who brought you out of Egypt where you were slaves. Na sitasoma hii ya Kizungu iko very funny. Na Kiswahili imeenda kwa
Mzima.
mzima. Haya. Kutoka ni 20 mstari wa 3 inasema msiwe na Mungu mwingine mbele yangu. Shall have no other god but me. Amri ya kwanza ikisema hivyo, hebu imagine umezaliwa leo. Ukiuliza mtu wako, mzazi wako anakuambia mimi kuna two story tulikuwa tunaendelea kitambo kabla watu wakuwe na ufafanuzi wa Mungu ni nani. Ulikuwa na mimi naona kama Mungu ni jua. Unaona Mungu ni sababu jua hijawahi chelewa. Alafu Mungu mtu akisema Mungu ni jua anapata usiku imeingia. Anasema kwani Mungu anaenda? Anasema labda Mungu ni nyota. Asubuhi ikifika anapata aoni nyota. Mwisho anasema labda Mungu ni upepo. Upepo inakaa siku moja kama haijawahi kuja. Anasema hapana, huyo si Mungu. Ama Mungu ni moto. Afu anaona moto inakuwa inazimika. Sasa unajua ile wakati unaambiwa usiwe na Mungu mwingine ila mimi, unafaa kujiuliza huyo ni Mungu mgani? Ama sasa wewe nitakujua aje? Unaona?
Mm-hmm.
Sasa ile wakati tunapatiwa neno litoka katika kinywa cha Mungu, ile wakati akiongea pale alikuwa anapelekana mpaka na Wanaisraeli siku hizo zote, na hakuwa anawacha kuenda pamoja na wao. Na sasa wakati walienda wakaasi, ikakuwa sasa muumba amekosa kuwa akipelekana na wao. Sasa kizazi cha hao watu sasa ni sisi tunafaa kujiuliza, we Mungu tutakujuaje basi? He, sasa tusaidie.
Sasa ndio tunaona katika mambo yote ambayo huwa tunaongelea hapa, ndiyo ya kuwa ya kweli huwa tunaipima na nini? Ni Isaya 20 na yes, Isaya 8:20 inasema hivi. Nitasoma kwa Kiswahili na hii Kiswahili pia unasoma mambo yake. Kwa hivyo, na waende kwa sheria na ushuhuda, na ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa wao hapana asubuhi. Wakati watu walianzia kujichunguza, Muumba alikuwa amepeana tabiri ya neno hilo. Eti ile siku watu wataanzia kujichunguza, wataenda waulize mababa zao, wengine wataenda waende waulize, waende kwa wale walikufa, waanze kutafuta ile neno, na wengine waende kwa wale ambao wako na roho za yani hizo za kuongea na lugha zingine, au wanaongea na sauti nyororo kama ya nyoka. Hapo ni mstari wa 10, 19. Hapo ndio inaelezea wakati watu huwa wanajaribu kwenda kutafuta shida inakuwa wapi, ama kutafuta kujua kitu, huwa wanakimbia kwenda kutafuta mahali walitoka, vile watu wamekuwa wakijifunza. Lakini Muumba anasema hapana, si hao watu walikuwa nafaa waende wajitafute kwa sheria na ushuhuda. Sasa anaendelezea anasema, na kama hawa watu hawasemi sawasawa na sheria na ushuhuda ya Mungu, bila shaka kwa hawa watu there is no light in them. Kwa hivyo tunafaa kwenda kujua shuhuda zinasema aje kuhusu kumjua Mungu. Tunaenda pale kwa waraka wa kwanza wa Yohana, mstari ni 2 hapo 3. Inasema, na huku ndiko kumjua Muumba, kwamba tuzishike amri zake. Inaendelea chini hapo chini, inaendelea ikisema, na asemaye anamjua na wala hashiki amri zake ni muongo na kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo lile jambo ambalo linaweza fanya kuwa eti tunajua Muumba, kitu ya kwanza tujishikanishe naye. Jishikanishe naye ni ile eti tunazishika amri zake. Kwa hivyo kumjua Muumba ni wakati tunasikia amri zake. Amri za Mwenyezi Mungu ndio ile kitu peke yake aliongea. Ndio maana nilianzia na kusoma Deuteronomy 3:13, ama niliphrase ama tulisoma katika hiyo nini nyingine, tukasema Deuteronomy 4 verse 13 inasema, Muumba akawahubiria agano lake, yani zile amri 10. Naona? Akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kisha Musa anaendelea kuelezea, akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo ya sheria na hukumu, ili wapate kuyatenda kokote watakapo kumiliki kwa hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lile jambo ambalo Muumba alihubiri, hakuna kitu kingine, ni amri zake 10, maagizo ya sheria na hukumu za haki, hukumu zile alizopeana pale za haki. Hizo ndizo vitu ambazo Mungu alipeana, na hizo yote ndio inaitangwa sheria. Ikuwa complete. Sasa hapo ndipo tunajua yani sheria na ushuhuda. Ushuhuda ni wa manabii. Unajua ushuhuda huo unashuhudia nini?
Nimekumbana na swali lingine katika nakala ambazo nimekuwa nikiongea na watu, kwa sababu unapata mtu amejipata katika hali fulani katika maisha na hajawahi jua kwa nini nilijipata mahali wapi hapa. Kwa hivyo ushuhuda ndio huwa zinasema, shuhuda wanga za manabii, shuhuda ndio huwa zinasema kwa nini ujipate mahali hapo, na kama kulikuwa na unabii umetokana na Muumba, eti wewe ulikuwa ujipate mahali wapi hapo. Kupatia example, kulikuwa na shuhuda ya eti watu wote ulimwengu mzima watakuwa wamepokea chapa ya the beast. Naona ile 666.